Kwingineko, chama cha madaktari wataalam wadau wa meno nchini kumradhi, kimetoa wito kwa serikali kulainisha mfumo wa afya ya umma nchini. Katibu mkuu wa KMPDU Dr. Daviji Bhimji alisema kuwa huduma za matibabu ni ghali mno na vigumu kupatikana kwa Wakenya wengi, hali inayosababisha vifo.
Kifo cha mvulana wa umri wa miaka 2 katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta baada ya kudaiwa kusubiri kwa siku 2 ili kupokea huduma bora za matibabu kutokana na jembe lililokwama kwenye fuvu la kichwa chake kiliangazia uwezo wa vituo vya afya kushughulikia dharura za kimatibabu. Chama cha madaktari na wataalamu wa dawa na meno kimesema ipo haja ya kuilainisha mfumo wa afya ya umma nchini.
If the Kiambu County was responsible, then ideally it should have had the staff, the facility and the equipment to handle this case. So then we have many of these cases in the country that ought to be handled by the county governments in different parts based on the staffing norms of level 5. But we have seen that many of these hospitals are just fabrics, white elephants that are named level 5s, but are not able to offer the services that they ought to offer.
Mamake mwathiriwa alisema kuwa hospitali hiyo ilikuwa imeitisha takriban shilingi 20,000 kwa matibabu ya mvulana huyo.
The child had already bled too much, and once you bleed in a topical trauma, that is in surgery, I'm a general surgeon by profession, is that your coagulation or blood clotting system becomes compromised, and hence any attempt at cutting you or doing surgery on you will actually, yes, kill you. They had to do the management. Management does not just involve surgery.
Chama cha KMPDU pia kinatafuta utekelezaji wa mpango wa huduma za afya kwa wote ili kila mwananchi apate huduma bora za matibabu.
Tukuwe na Health Service Commission ambayo itakuwa kuwa kuna usawa katika kaunti zote, ambao tukisema level 5, katika level 5 kutakuwa na madaktari ambao wanafaa. Tukisema Kilifi itakuwa na madaktari ambao wanafaa, ili tusiwe na ile point ya ku point fingers.
Chama hicho pia kinataka serikali iwekeze katika wahudumu wenye ujuzi katika sekta ya afya. Irene Mchuma Odim, Dira ya Magwiji.